Bwana, kama kawaida nilivyokuambieni, tumekutana na jamaa mmoja atajitambulisha yeye mwenyewe hapa na tuko naye. Mimi simjui, lakini zaidi atajitambulisha yeye mwenyewe. Eh bwana, mambo vipi?
Haina noma, poa sana, fresh.
Fresh. Shwari.
Kama chuma chuma.
Mambo anasemaje? Chuma chuma.
Maneno ya vijana chuma chuma.
Ya, oh, maneno ya vijana chuma chuma, au sio? Sasa hebu tupe historia yako fupi kuhusu mchezo wa sarakasi.
Mchezo wa sarakasi. Bwana, kwa jina mimi naitwa Suleiman Ali, mtoto wa Ali Halali. Nimeanza mnamo mwaka 2011 mchezo mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, nashukuru Mungu si haba.
Si haba kivipi yani?
Si haba, maendeleo nayaona na nimekuza kipaji vile vile. Nimefika mbali zaidi kwa ajili ya huu mchezo wa sarakasi.
Labda katika mchezo wako wa sarakasi umewaziazia labda mwaka gani?
Mnamo mwaka 2011 nakumbuka.
Mwalimu wako alikuwa mtu gani labda?
Mwalimu wangu kwa jina anaitwa Khatibu Amri Khatibu, kwa umaarufu wake anaitwa Mbabe.
Mbabe. Kwa nini leo hatujamkuta Mbabe hapa? Labda unaweza tuelezea sababu gani Mbabe zinamfanya mpaka hayupo siku ya leo?
Leo alituambia kwamba hatupatikana kwa sababu na dharura zake binafsi mwenyewe.
Eh bwana, labda changamoto gani umepata katika mchezo wa sarakasi? Kwa sababu wengi wao huu mchezo huwa wanauogopa. Wanasema sijui mchezo huu watu wanaweza kushika, sijui wanaweza kufanya kitu gani. Labda kwa wewe mwenyewe kama wewe, labda umepata changamoto gani katika mchezo huu?
Changamoto ni nyingi, hakuna kitu mtu alizaliwa nacho. Changamoto ni nyingi sana katika maisha kwa unapitia. Hivyo yani mpaka ujue unapitia, inabidi upitie changamoto nyingi na mpaka ufanikiwe. Huwezi kujua tu from nowhere ukajua tu vup, haiwezekani kitu kama hicho.
Yes, nimeuona ule mchezo ambao ulikuwa ukicheza pale wa wenyewe wanaita rola rola. Labda huu mchezo wa rola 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 ulijifunza sehemu gani?
Before nilijifunza hapa hapa home, na nikapata nafasi ya kwenda kusoma pia vile vile China na nikakuza kipaji zaidi, na ndio maana nacheza mpaka hivi leo nacheza kama vile.
Labda mwaka gani ulijifunza huu mchezo huko China?
China nilienda mwaka 2014, nikakaa kwa just one year kule, then nikarudi home mwaka 2015.
Labda baada ya mchezo huu wa sarakasi kuna shughuli nyingine yote ambayo unajishughulisha?
No, this is my business. Ni kazi yangu vile vile na pia vile vile naheshimu kwa sababu ni kazi yangu hivyo.
Nimekuuliza yani kuna kazi nyingine badala ya hii?
No, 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 sina kazi nyingine.
Na wala hujafikiria kutafuta kazi nyingine?
Hapana, of course.
Kwa hiyo sarakasi imekutosheleza unavyohisi kwa upande wako mwenyewe.
Of course, of course. Yes.
Eh bwana, faida ulizopata labda faida gani na faida gani?
Bwana, faida yangu moja mimi nashukuru kwanza kwa kuonekana, then nimepata fursa ya kwenda kusoma China. Hiyo ni faida moja kubwa sana, na kwenda kulijua lile jiji kule. Wachache sana ambao tupo hapa hawezi pata faida kama, hawezi pata fursa kama hiyo, lakini kwa mimi nashukuru Mungu nimepata fursa kama hiyo na kwenda kusoma kule, na then nimerejea na nashukuru Mungu nimepata certificate ya kule China. Si haba Mungu wangu.
Kwa hiyo una maoni gani kuhusu mchezo huu wa sarakasi au vijana wanawaambia nini?
Vijana nawaambia wasikate tamaa, wazidi, kama ni mchezaji uzidi mazoezi, uwe unafanya sana mazoezi. Inshallah Mungu atakujalia na wewe utajua tu.